ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kinachotoa elimu na mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ex-Pastors Saidi Mwaipopo. Awali nilikuwa nikiitwa Tom Mwaipopo. Wakati nasilimu, Sheikh wangu alinitamkisha maneno haya. Akaniambia haya maneno ni kiapo na ni ahadi baina ya wewe na Mungu. Utatamka ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akaniambia kwa Kiswahili maana yake nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume. Na akaniambia unapotamka maneno haya upaswi kumtii mtu yoyote anayetaka kukufanya wewe ukufuru, ila unapaswa kuwaheshimu watu hata kama sio Waislamu wenzako, madamu wale watu unaowaheshimu hawajafanya vurugu na hiana kwenye dini yako. Aliniambia hivyo, na akaniambia unapochukua ahadi haya maneno, ina maana umekiri kwa moyo na utasimama katika haki, kwa sababu Uislamu ni dini yake Mungu, sio ya kwako. Na naomba mnisikilize unayeniangalia hivi sasa. Leo nataka nichambue vitu vizito sana vinavyoweza kukufanya wewe ukatambua kwamba tatizo liko wapi la Uislamu au tatizo la Waislamu. Sio Uislamu, Mungu anisamehe. Uislamu ni dini nzuri, ina kila kilichokuwa kizuri. Na Mungu akatoa ahadi akasema ni yeye ndiye aliyemleta mtume na dini iliyokuwa ya haki tena ya uongofu, ili dini hii ya Mungu ambayo ni Uislamu ije ishinde dini zote. Japokuwa ikishinda hiyo dini, wanafiki na makafiri watachukia. Hayo ni maneno yake Mungu. Duniani kumekuwa kukiinuka makundi ya kupigania dini, lakini kila kundi likisimama linapigwa mtama, linaanguka. Na naomba mnisikilize tu, hii ni ahadi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba dini itashinda. Mungu aliposema haya maneno alimaanisha wenye dini hii ni mimi na wewe. Hii dini sio mali ya Mungu. Mungu ametupa, amesema nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Kwa kama ni dini yetu, Uislamu unapaswa kulindwa kwa hali na mali. Uislamu unapaswa kutangazwa kwa hali na mali. Uislamu unapaswa kuheshimiwa kwa hali na mali. Na hata Mungu akasema hatawaadhibu watu mpaka wapelekee mtume. Mitume sasa hawapo, wamebaki wajumbe wanaviona ambao ni warithi wa mitume. Wamebaki wahubiri ambao wanafanya kazi ya mitume. Kwa maana nzima kuna maeneo yasiyokuwa na Uislamu na Waislamu, tusitegemee kwamba wataulizwa nyinyi kina Masanja, kina Maganga, kina Mwakipesile kule kwetu Mwakaleli kule ndani hakuna hata msikiti. Mimi sikukulia kule, lakini tulikuwa tunakwenda na mwalimu babangu Tukuyu kule Kandete kule ndani. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, na saizi ni saa 2 kasoro. Hakuna msikiti. Ila Uislamu nimekuja kujua kama watu wanaotoka kule wanaojua wakija huku. Lakini kama mtu amezaliwa pale Mwakaleli, Kandete, akabalehe pale, akakulia pale, Uislamu haujui. Anauona kwenye television. Na kama anauona kwenye TV, mtu utamlaumu kwa nini kusilimu? Nakuelezani ukweli. Unajua tusijifanye kama amnazo na kumbe tuna uwezo wa kufikiri. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipigana vita ya kwanza ni vita ya Badr. Historia inatuambia Waislamu walikuwa wachache 300 kama 13 Waislamu. Makureshi ambao ni Waarabu wa zama zile walikuwa makafiri hawajaufikia Uislamu walikuwa 1000. Angalia ni distance kubwa sana. Na inasemekana Mtume Waislamu walikuwa hawana silaha. Waislamu bulletproof alikuwa ameivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kipando kilikuwa cha kupanda bwana Mtume ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Na hii vita Waislamu walikuwa hawajajiandaa, walienda kuataki, kuziwia. Inasemekana ndio vita ambayo Mtume aliomba dua mpaka kilemba cha Mtume kilianguka, anamuomba Mwenyezi Mungu amshushie ushindi.
Na inasemekana mashehe wanaotufundisha dini wanasema Mtume aliomba dua ya kulazimisha. Mashehe wanaotusomesha dini wanasema Mtume aliomba dua ya kulazimisha, akamwambia Mungu, kama makafiri hawa wachache, makafiri hawa wengi watawaua Waislamu hawa wachache, hutopata mtu tena wa kuamini mimi ni mtume wako, hutopata mtu tena wa kukusujudia wewe katika ardhi yako. Mungu, naomba ushindi. Inasemekana Abubakar Sadiq, radhi za Mungu ziwe juu yake, alikuwa nyuma ya Mtume, kilemba cha Mtume kilianguka. Abubakari akachukua kilemba akaweka kwenye kibega la Mtume, akamwambia Mtume, basi imetosha, Mungu amesikia dua yako. Subhanallah, rabbil. Subhanallah, huyu ni mtume wa Mungu, amelazimika kufight ili Uislamu kuziwia Mtume hakwenda kuua watu. Muhammad alikuwa ni kiumbe mpole na ni mkweli, mwenye huruma sana, na ndio maana Mungu akasema nimemleta Muhammad awe rehema kwa walimwengu wote. Baada ya vita hivyo, inasemekana makafiri waliuawa wengi sana, Waislamu wakapata ushindi, wakarudi katika mji wa Madina aliye takatifu. Vita ya pili ilikuwa ni vita ya Uhudi iliyopiganwa kwenye mlima wa Uhudi, jabali la Uhudi liko nje kidogo ya mji wa Madina kwa zama zile. Wataalamu wa historia wanasema Mtume alikuwa amepanga vikosi vyake kama kawaida ya kamanda, huwa anapanga vikosi, nyinyi mtatake cover hapa, nyinyi mtatake cover hapa, nyinyi mtakuwa pale, nyinyi mtakuwa hapa. Mtume amepanga maswahaba wake, na inasemekana hiyo vita Waislamu walikuwa 1000. Baadaye Abdullah Ubay bin Salul akakata wale munafikuna msabituna 300, wakabaki Waislamu 700. Karimu Muslim. Wakiwa hapo walikuwa ni wengi kuliko kule. Wakiwa kwenye jabali la Uhudi, Mtume aliwaambia msishuke hata mtakachoona ushindi, msishuke mpaka nitoe ruksa yangu mimi Mtume. Angalia, kuhalifu maneno ya mitume ya Mtume, kuhalifu maneno ya Mungu na ya Mtume ni hatari sana katika umma wa Kiislamu. Katika vita inaendelea, inasemekana piga ni kupiga, Waislamu wakawa wamepata ushindi na wanaelekea kushinda kwa muda ule. Wakati wanaelekea kushinda, tamaa ikawaingia, wakashuka maswahaba kuja wakisema kwamba sasa tukusanye ngawila, huu ni ushindi. Lakini Mtume aliwaambia msishuke mpaka niwaruhusu mimi Mtume wa Mungu. Ame ndio kamanda. Waislamu wakashuka, subhanallah, walizungukwa, walipigwa sana, walipigwa sana. Inasemekana Mtume ndio vita aliyopigwa na lichuma likaenda likaingia lile kofia likamvaa Mtume, kutoa kavuta na meno ya Allahu Akbar. Damu ya Mtume ikamwagwa katika ardhi ile, damu ya Mtume wa Mungu inamwagwa, ikatoka na meno ya Mtume. Na ndio vita aliyouawa Hamza, na ndio vita aliyeuawa wanasema Musa ibn Umair. Musa ibn Umair alikuwa ametoka kwenye familia ya kitajiri, baba yake alikuwa ni multi-billionaire. Inavyosemekana katika maisha ya Musa ibn Umair alikubali kusilimu, akawa dhalili. Wacha wewe kusilimu kwako, wacha kusilimu kwangu Mwaipopo. Wako watu waliosilimu wakaubeba Uislamu mabegani kwao na wamekufa wakiwa ni mashuhada. Wacha sisi hivi tukisilimu kazi maneno tu, nichangieni nimesilimu, mimi nahubiri, naomba sadaka. Wewe wacha bwana, kwani kusilimu kwako sikutubabaishe? Unajua tusifanye kwamba kusilimu ni zawadi. Kusilimu umeacha ukafiri, umekuja katika haki, simama katika haki. Na Waislamu mpokeeni mtu aliyesilimu. Leo imekuwa mtu akisilimu inakuwa wimbo, nimesilimu, nimesilimu. Mimi wanasema kasa namshukuru Mungu tu kunifanya mimi Muislamu, inatosha. Basi wanaotakiwa kunifanyia Waislamu ni kunifundisha dini. Lakini bahati mbaya Waislamu wa sasa wakufundisha dini, wanakufundisha majungu. Wa baadhi ya Waislamu wa sasa badala wa kufundisha dini wanakufundisha majungu na chuki. Kama ukuwa makini unaweza ukajikuta unasilimu na haribikiwa. Na naelezea kabisa, hata mtu anayetaka kusilimu asilimu, ni dini ya Mungu wala haina upingamizi. Na wallahi ni dini ya Allah. Ukasilimu, chagua na uwe makini sana kuangalia nani Muislamu wa kushikamana naye, nani akufundishe dini.
na nani usikilize lake la kukuelekeza kwenye dini. Vinginevyo utaangukia kwenye mikono ya wanafiki. Yaani wanafiki sasa hivi ni wengi kuliko wa kweli, na hasa waliosoma dini. Acha wa maamumu wala dhali wala usali wala wana shida maskini. Ndio maana ukiwaambia fanyeni wanafanya, acheni wanaacha, changeni wanachanga, toweni wala hawana shida. Lakini wale waliojiita sisi ni wasomi wa dini ni hatari shekhe. Kuna fitina za hatari. Mtu paka anakwenda kutafuta uchawi awe kiongozi wa dini, anatafuta uchawi awe kiongozi wa msikiti, anaweza kukutishia hata kukuloga. Sasa utasema kweli amelenga Mungu, akasoma dini kwa ajili ya Mungu, sikasoma dini kwa maslahi yake. Wanasema Musa bin Umair alikuwa amejifunga shuka ina vilaka vya ngozi kwa umaskini aliyokuwa nao, lakini amekubali kuacha matrilioni mabilioni kwa baba yake, kamwamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema katika vita ile Musa bin Umair alikuwa ameshika bendera ya Waislamu, alikatwa mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika bendera, akaikamata kwa mkono wa kushoto, wakakata mkono wa kushoto, ile bendera imeandikwa jina la Mungu na Mtume, akakamata kwa vipande vilivyokuwa vimebaki kwa heshima ile bendera. Musa ibn Umair akapigwa panga, akaanguka, amekufa pale. Mungu amrehemu, radhi za Mungu ziwe juu yake sahaba huyo wa Mtume. Musa ibn Umair baada ya kufa, Mtume akasema maswahaba hawa ni mashuhada, wanazikwa bila kukoshwa na wanazikwa hapo hapo. Akachimba kaburi, wakachukua shuka ya Musa bin Umair wakamfunika, ikawa ndio sanda. Historia inasema walikuwa wakimfunga kichwani, miguu inabaki wazi, wakimfunga miguu, kichwa kinabaki wazi. Damu ya Mtume imemwagwa na wasiokuwa Waislamu. Mtume wa Mungu akasema, maswahaba akamwambia Mtume wa Mungu, Musa ibn Umair miguu yake inabaki wazi, nguo yake ni ndogo. Angalia, mtu kamwamini Mungu, ameacha kila kilichokuwa chake kwa umaskini wake, ameacha utajiri. Wallahi subhanallah. Mtume wa Mungu akasema, hiyo shuka yake ya miguuni mwekeni majani, ndio sanda yake. Musa ibn Umair wakafanya hivyo, wakamzika. Na Mungu amelithibitisha ili, anasema katika Qur'ani, msiwaite wale waliokufa kwa njia ya Mwenyezi Mungu kuwa hao wamekufa, hao wako hai, wanaruzukiwa mbele ya Allah Jalla Jalalu. Mungu anawaruzuku kwenye makaburi yao. Mungu anasema wala msiwaite kwamba wamekufa, wako hai kabisa, wanakula, wanakunywa, wanapata anasa zote. Kafikirie wewe ni nani? Hiyo ya Sura Al-Fatiha unaijua, umeifanyia kazi kwa lipi? Leo Mungu amekupa matrilioni ya shilingi, mabilioni. Kajiulize wewe umesapoti nini zaidi ya kusapoti maasi? Ramadhani iko karibu, kama bado miezi mitatu. Kuna watu wanaandaa tu kanzu za Ramadhani basi. Yaani mtu ameona kwamba Uislamu ni Uislamu Ramadhani tu basi. Umma wa Muhammad. Nachotaka kukisema hapa na kurudisheni leo tukio ambalo limefanyika Afrika ya Kusini. Yaani nataka nikuelezeni muone kwamba Waislamu 80% ni wanafiki. Msifikiri nasema kwa chuki, sisemi kwa chuki. Mimi napenda kusema ukweli. Wengi Waislamu ni wanafiki. Na nchi za Kiarabu ndio zinaongoza kwa operation ya unafiki. Sio Waarabu wote, naomba nieleweke. Tawala za nchi za Kiarabu wallahi kwa unafiki zimekithiri. Na ukitaka kuamini, angalia mapigano yalikuwa Yemen. Yemen ameenda kuiokoa nani? Si Mrusi. Mrusi ni Muislamu? Sio Muislamu. Kana kaiokoa Yemen, nani? Syria. Vinginevyo Syria ilikuwa imekwisha. Waarabu wamekaa tu. Hata kwenda kupeleka jeshi la kufanya suluhu pale, wamekaa tu. Acha hiyo. Yemen hapa watu wameuana, wanaendelea kuuana mpaka kesho. Saudia badala ya kwenda kusaidia, yeye kabeba akili yake tu kwamba mimi ni Suni wale Shia. Hivi kwa akili yako unafikiri hata mtume angekuwepo ndo angewaua Shia au ndo angewaua Wakristo? Hata Wakristo na Shia angewasaidia tu, na mtume angekuwepo, hata Ushia labda usingekuwepo, Uanswari Sunna usingekuwepo, Usalafu usingekuwepo, ungebaki Uislamu kama Uislamu. Na Qur'ani na Sunna ndio kigezo cha Waislamu wote duniani. Acha hiyo. Amenyongwa hapa Saddam.
Na kanyongwa nao wa Marekani. Lakini sikuona hata nchi moja ya Kiarabu mtawala hata mmoja zaidi ya Gaddafi aliyesema naye amefuatwa ameuawa, kwa sababu tunaua mmoja mmoja. Hii inatufundisha nini? Kuona kwamba tawala za Kiarabu hazipo kwa ajili ya dini, zipo kwa maslahi ya kulinda ufalme wake. Badala zilinde ufalme wa Mungu, zinalinda ufalme wa dunia. Waarabu, mwogopeni Mungu. Wafalme wa nchi za Kiarabu, itakillah, mwogopeni Mungu. Uko ufalme ambao mzuri kuliko huo, na kuapieni kwa dini ya Mungu, uko ufalme mzuri wenye ubora, wenye ladha, ambao wataingia mashuhada na manabii. Ufalme ambao watu watalala kwenye magodoro ya dhahabu wakiwa na wanawake wazuri mahuru waini. Acha wanawake wanaokaa kwenye makasri yenu, wako wanawake wazuri ambao Mungu amewaahidi waja wema. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie wanawake na atupe magodoro na majumba ya peponi. Sasa nachotaka kukisema hapa ni nini? Angalieni ya Waarabu na Waislamu duniani tulivyokuwa ni wanafiki, baadhi yetu si wa kweli. South Africa leo wameipeleka Israel kwa mauaji ya kimbali yaliyofanyika Gaza juzi, wanaipeleka kwenye mahakama ya Umoja wa Kimataifa. Hebu tuwekee hiyo clip. Na South Africa rais ni sio Muislamu, makamu wa rais sio Muislamu, spika wa bunge sio Muislamu, mkuu wa majeshi sio Muislamu. 90% South Africa sio Waislamu, wamo Wakristo na wasiokuwa na dini. Lakini kwa jambo hili limewakeleketa, wameumia. Jambo hili limewakeleketa na wameumia. Na nakumbuka hata Mwalimu Nyerere na Ukristo wake, wallahi alikuwa anaumia sana kupigwa kwa Palestina. Mimi nazungumza ukweli, sizungumzi kwa chuki ya kumchukia Mkristo. Wako Wakristo waliumia. Na nakumbuka wakati wa Mwalimu mpaka alikataa kufungua ubalozi wa Israeli hapa. Ubalozi wa Israeli umefunguliwa juzi na Rais John Pombe Magufuli. Sisemi yeye Magufuli ni adui, msinichonganishe na watu. Yeye alikuwa kisiasa tu. Lakini Mwalimu Nyerere aliwachukia wa Palestina, aliwachukia Waisraeli. Aliwaambia wao ni watu wabaya kabisa, wauaji. Hivi wafalume mnakosa akili na maarifa hata na Mkristo kama Nyerere aliyewahurumia wa Israeli, wa Palestina. Nyinyi mnashindwa kuwahurumia wanafiki nyinyi. Mnakaa mnasemea mbali. Sawa, mmeshindwa, lakini hata kukaa Waarabu kwa pamoja kusema tunakuning'iniza mahakamani, tunaipeleka mahakamani Palestina na Israeli, mmeshindwa. Sasa waangalieni mfumo huu awa Afrika ya Kusini. Hebu tuwekee hiyo clip ile, tukile mtu. Nafikiri watu mmeona, kina hapa nataka waone. Tuwekee hiyo clip kidogo, dakika mbili, iangalieni.
And here is the nation that prides itself on being the anti-racist nation, giving legal support to Hamas. It's a travesty of history.
Here is the nation that prides itself on being the anti-racist nation, giving legal support to Hamas. It's a travesty of history. What we heard this morning was really, unfortunately, I think, a travesty. The South African government prides itself on heading a country, they call it the Rainbow Nation, a nation which has anti-racism as its core. And yet here we see South Africa, unfortunately, aligning itself with the Hamas terrorist organization, which is an openly and avowedly racist organization.
Hapo ni kotini, na watu wamejaa sio kawaida, na hao waliojaa si Waislamu. Kama wamo Waislamu ni 5% au wote wamo Wakristo na wasiokuwa na dini. Ni watu wanakerwa, wanaumia kwamba kwa nini Israeli anaua namna hii watu. Toka ameanza mpaka leo watu zaidi ya 25,000 amefika. Hivi watu 25,000 nafikiri ni wadogo? Watu 25,000 nafikiri ni wadogo? Kama wakisema watu 25,000 waandamane tu, unaweza ukawazuia. Watu 25 mtiti wako waseme sasa tunaingia barabarani, jeshi itabidi liingie. Na jeshi itabidi liingie. Ndio inaweza tena jeshi lijipange kweli kweli. Watu 25,000, lakini kafyeka wote Yahudi. Waarabu wamekaa mbali, wanasemea tu mbali, wamekaa kubadilisha vilemba na kanzu. Vilemba na kanzu, wakiwa na mapesa wanaenda Italy, wanaenda Monaco, wanakwenda Marekani, wanakwenda kula huko na kusaza. Ramadhani ikifika wanakwenda kula na kunywa na kusaza. Wengine wanakuja na madege huko kwenye mambuga ya wanyama, wanakuja kula na kunywa. Dini iko wapi? Alafu baya zaidi, nafikiri mmeona kisingizio kikubwa tena ukiangalia hao Waarabu hawa, hizi tawala za Kiarabu, wallahi nakwambia ni kweli Waislamu hawa watu hawafai. Tena hawafai kisingizio kujenga misikiti. Ngoja nitakuelezea hata hii misikiti wanaoijenga haina msaada wowote katika Uislamu zaidi ya kusali. Tusidanganyane. Wangekuwa ni wakweli, kwa kuwa wanatujengea vyuo vikuu, mahospitali. Hata matajiri wa Tanzania baadhi yao hawana maana yoyote, ni unafiki. Unakwenda kujenga msikiti wa bilioni 10, bilioni 1, bilioni 5, bilioni 5. Hivi ungejenga msikiti wa milioni 500, alafu hizo bilioni 1 ukaenda mbili ukajenga chuo kikuu, uone kama ungekuwa umesaidia umma? Au ungejenga hospitali ya bilioni 2, uone ungekuwa umesaidia umma? Hivyo nafikiri ukipewa pesa ndio unaweza kuwa na akili ya kila jambo ukaliweza ukalijua au ukalifikiri. Watu wanafanya mambo tu kwa jaziba na kwa ria. Msifikiri kwamba watu wanafanya tu misikiti wanajenga ni kwa ajili ya Mungu. Ni ria tu. La pili, huwezi kujenga msikiti alafu uende ukakaa una ukomandi. Haiwezekani. Umejenga msikiti, waache wanavioni ndio wauendeshe ule msikiti. Wewe si umetoa kwa ajili ya Mungu. Unajenga msikiti alafu unataka wewe ndio ukomandi, ndio dini hiyo? Kwa kisingizio msikiti wa Mtume uliangaliwa, sawa, uliangaliwa, unaangaliwa sina wanavioni. Kwani unaangaliwa na watu wajinga kwa sababu wana pesa? Msikiti wa Mtume unaangaliwa ndio, lakini unaangaliwa na wanavioni, ni ukoo kweli wa pale pale Saudi Arabia, lakini wamesoma. Sio watu wajinga tu kama wewe, kwa sababu una kiburi cha pesa basi. Na mimi wanajiuliza kama kweli wanajenga misikiti kwa ajili ya Mungu. Msikiti mtu anajenga Dar es Salaam wa bilioni 5, huyu Muislamu aliyejenga msikiti ukimfuata, twende kijijini, kuna hali mbaya sana, Waislamu hawana pa kusali. Hivi Ramadhani inakuja wallahi, misikiti ya vijijini ni machujio, kama mvua imenyesha hawasali hata hiyo tarawih. Madrasa hawana watoto pa kusoma. Watu wanasali ni majahili wajinga kabisa. Twende kijijini basi ukatujengee msikiti wa milioni 50 tu basi. Hajengi. Waarabu walivyokuwa bovu, tawala zao mkitaka kuwajua hawafai. Hawafai. Angalieni mauaji ya Somalia, watu wameuana. Falme tawala za Kiarabu zimeshindwa hata kwenda pale. Zimeshindwa hata kwenda. Wale Waarabu ukiangalia wale Al-Shabaab na wale wa Somalia watu wanagombana, walikuwa wanapigana kwa ajili ya ukabila yako. Hivyo ndio naambia wangeenda pale mashehe wa Kiarabu wametoka Saudia, wametoka Qatar, wametoka Kuwait, wakashuka na ndege, wana vioni na vilemba na kanzu na majoho, wameshika misahafu, wakwambia Al-Shabaab wekeni silaha chini, na nyinyi kabila fulani Ogadeni wekeni silaha chini, na nyinyi sijui Jereli wekeni silaha chini, Isaka wekeni silaha chini. Tunarudi kwa Mungu na Mtume. Nani anayemkataa Mungu hapa? Hakuna. Anayempinga Mtume hakuna. Wallahi watu wangeweka silaha chini. Na angeambia kusanyeni silaha zote wekeni hapa. Tunatengeneza serikali.
Hivi nani angepinga? Kwa sababu Msomali Uislamu ni asili yake. Hakuna Msomali anaweza kaidharau Qur'an. Hayupo, hata mkute mlevi, hata mkute hovyo huyo Msomali. Lakini ukimweleza swala la Qur'ani, Msomali anaacha. Ndivyo Mungu na wao kawaumba hivyo, kwa sababu Wasomali wote Waislamu. Lakini bado Wasomali wakikimbilia Saudia, wakikimbilia nchi za Kiarabu, wanakiona cha moto. Leo nazungumza ukweli, kama mtanichukia nichukieni. Nyinyi sio Maka wala Madina, wala nyinyi sio msikiti mtukufu. Mimi nazungumza dini, wala simzungumzi mtu. Na mjitafakari Waarabu, mnaiacha Gaza inaangamia. Sehemu alipoishi Ibrahim, alipoishi Ishmael, akaishi Isaka, akaishi Nabii Lut. Wanaivuruga, wanavunja misikiti, wanavunja makanisa, wanavunja mashule, wanavunja mahospitali. Huyu mtu Yahudi si adui wa Mungu na mtume? Syria ilikuwa imekwisha. Syria ilikuwa imekwisha, kama sio Mrusi ilikuwa imekwisha. Mrusi sio Muislamu, lakini kienda kainusuru Syria. Waarabu hapo wanakula tende tu, wanakula tende tu, wanakula tende na nyama ya ngamia na maziwa basi. Hivi mtume angekuwepo mwenyewe wa Mungu, angekubali upuuzi namna watu wakauawe namna hiyo? Eh? Angekuwepo mtume wa Mungu, angekubali ujinga huo? Asingekubali. Wanavyuoni kaeni mjitafakari. Wanavyuoni kaeni mjitafakari. Na hao wanavyuoni wakishuhudia, wakisema wasimame katika haki, wasimame hasa katika haki, au wamzungumze Yahudi, wamekuisha na wao. Tena nasikia pale Saudia sasa hivi imepitishwa sheria, atakayewazungumza Mayahudi miaka 10 jela. Saudi Arabia kumzungumza Yahudi kwa ubaya tu jela miaka 10. Ukitoka umeshika adabu. Hata uwe shehe una ndevu mpaka hapa, jela. Sasa gereza lao wanafiki hawa imebaki kujenga misikiti. Lakini misikiti hata wanafiki wa zama za mtume waliact, walijenga msikiti. Hebu tusomee sura Toba. Sikilizeni hii sura. Leo nasoma sura moja tu hii. Isikilizeni. Kama wa South Africa tena wa Afrika. Tena hata hivyo Afrika, ngoja kidogo. Tena hata hivyo Afrika jamani, inabidi tujipongeze, tuna moyo na tuna ucha Mungu na tuna ukweli katika dini. Ila umaskini ndio unayumbisha baadhi ya Waafrika. Wallahi nakuapieni. Waafrika tumeuana huku hakuna nchi yote ya Kiarabu iliyowahi kusimama zaidi ya Gaddafi. Sisi sijisifu, lakini nakwambieni ukweli, Waafrika tunasema kwa yakini na tuna imani na dini. Waafrika tunazungumzia dini, hatuzungumzii Uarabu au Uzungu. Tuna yakini na tuna imani na dini. Tumeuawa Waafrika, hakuna hata serikali moja ya Kiarabu iliwahi kusimama ikalani mauaji hayo. South Africa wamebaguliwa, wameuawa na wazungu makaburu. Hakuna Mwarabu hata mmoja, mfalme yote wa Kiarabu aliwahi kusema kalani, hakuna. Angalieni haya mambo. Lakini leo maskini South Africa anasema Wakongo wanauana mpaka kesho, lakini hakuna hata serikali moja ya Kiarabu, mfalme yote nchi za Kiarabu aliwahi kusema. Zaidi wataomba apelekwe mfanyakazi wa ndani tu basi. Yaani wakikulumia sana watachukua mfanyakazi akafue chupi za watoto wao na kanzu za wanaume wao na mabaibu ya wake zao basi. Hey, na kwa anaweka pampers watoto wao. Lakini mtachukia, chukieni tu. Lakini nendeni mkajitafakari, mimi nakuelezeni kweli. Chukieni wafalme, lakini mjitafakari. Sisemi Waarabu watawaliwa. Watawaliwa hawana shida. Nasema tawala za Kiarabu hazifai tena, zisubiri kwenda kuwajibika mbele ya Mungu. Zitaulizwa maswali magumu sana kesho siku ya Kiyama. Zitakuwa na wakati mgumu sana, na Mungu atakuonyesheni kwamba yeye ndiye Mungu. Mungu kakupeni ufalme ili mtende haki. Hatusemi mwende mkaue watu, bado itakuwa ni dhuluma na ni dhambi. Tunachozungumza hapa, angalau kusema, angalau kuwapeleka kotini. Alafu kiona sasa hata hao Waarabu, wafalme wenyewe wa Kiarabu, Waarabu wenyewe hata muelewani. Wenzenu wazungu wana jeshi la umoja wa nchi za Ulaya NATO. Wazungu wana passport ya pamoja. Wazungu wana pesa ya pamoja inaitwa euro. Waarabu mna pesa ya pamoja nini? Hamna pesa pamoja. Hiyo Arab League ni jina tu, lakini kila mmoja anajiona yeye ndio zaidi, yeye ndio bwana. Mtawezaje kuiweza dunia? Mtaweza vipi kuiweza dunia?
Waafrika tunalo jeshi la Umoja wa Afrika. Tuna Umoja wa Afrika Mashariki. Sisi tuna umoja. Japo kuwa hatuna nguvu za kiuchumi, lakini tuna umoja. Tuna umoja. Kwa hiyo niseme kwamba Waafrika ni watu. Waafrika wallahi tuna imani. Tuna imani ya juu sana. Juzi nikupeni kitu kimoja kuonesha Waafrika ni watu. Juzi nilikuwa namuona mama mmoja wa Kihindi. Sisemi kwa kusimanga, nataka nikuonesheni utu wa Waafrika. Nilikuwa namwangalia mama mmoja wa Kihindi. Mama anasema alitolewa Pakistani yeye na dada yake. Alikuja bado mdogo. Bahati mbaya aliyemleta dada yake akawa amefariki, dada yake akaolewa pengine, na yeye dada akazalishwa na mwanaume wa Kihindi, alimuoa, baadaye wameachana, watoto wameshakuwa, maisha yake ni ya dhiki sana na hana ndugu hata mmoja hapa. Tena anayemhoji ni Mtanzania mweusi, anamhoji yule binti wa Kihindi. Yule binti akaeleza, watu wakaingia uchungu sana, Waafrika wakaingia uchungu sana wallahi. Yule mama amechangiwa kwenye YouTube tu shilingi karibuni milioni 15 na ameshajengewa nyumba, nyumba amepata. Waafrika wanaochanga hali zao wote tuko tabani, na yule mama ni Muhindi kutoka Pakistani na amechangiwa na amebaki na pesa, pesa nyingine mpaka akaibiwa. Hivi unaweza kuniambia kwamba hivi Mwafrika wa ngozi hii anaweza akawa India au nchi yoyote ya Kiarabu akaenda kuhojiwa na chombo cha Kiarabu au chombo chochote huko India na watu akaomba msaada na watu wakamchangia? Tuzungumze ule ukweli tu wa Mungu. Wanaweza wakafanya hivyo? Subutu. Lakini Waafrika tuna imani, ni imani ile. Wallahi watu wamemchangia. Hivi ukiwa India wewe unaweza ukaomba Muhindi akaja akakuoja, alafu Wahindi wakaona wakakuchangia wewe golo golo golo. Subhanallah. Ndugu zangu, tumche Mungu. Tumche Mungu. Watawala wa nchi za Kiarabu, mcheni Mungu. Huo utawala mkwanza nyinyi, walikuwepo wengi watawala nyuma yenu. Leo wako wapi? Hebu tusome hiyo Qur'ani, Sura Toba sura ya 9 aya 107 mpaka 109.
Na wako wanafiki wengine waliojenga misikiti wa kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri
Simama. Wako wanafiki wengine waliojenga msikiti wa kutia udhia na kuupa nguvu ukafiri. Wanafiki wamejenga msikiti ili kuupa nguvu ukafiri. Kajenga msikiti, lakini lengo la ule msikiti ule munafiki ni kuupa nguvu ukafiri. Na wallahi thumma wallahi, na hapa wanafiki wa Tanzania wapo wengi sana, na wanajenga misikiti na wanaupa nguvu ukafiri katika misikiti yao. Ipo hiyo, ilikuwa inaitwa Masjid Dhalala, na Dhalala ipo hata Tanzania. Najua mtachukia. Ipo, iko wapi mtajua nyinyi na Mungu wenu. Ipo mingi sana. Kazi yake ni kuupa nguvu ukafiri. Waislamu inapowafika mabaya na magumu, wao wanafurahi, lakini zikiwafika neema wao hawafurahi. Wana kisokolo kwinyo, wana chuki, wana husda, wana roho mbaya. Ipo. Endelea.
na kuwafarikisha walioamini na kuufanya mahali pa malindizo ya wale
Kazi yao kubwa ni kuwafarakanisha wale waliomwamini Mungu. Na faraka sasa hivi Tanzania zimezidi, ni unafiki tu. Mtu badala ya kutetea dini anatetea taasisi, anatetea madhehebu. Mnawafarakanisha Waislamu, na kazi hii inafanywa na watu waliosoma, sio watu wajinga. Ni wasomi ndio wanagawa Waislamu na Uislamu. Uislamu unakosa support, unakosa nguvu. Kwa hiyo kazi ya wanafiki wakati wa Mtume walijenga misikiti, kazi yao ni kuwafarakanisha Waislamu, yani kuwagawa, wagawe watawale. Maliza.
waliomfanyia vita Mwenyezi Mungu na mtume wake zamani.
Jambo lingine ni kufanya sehemu ya malimbikizo kwa wale waliomfanyia Mungu na mtume uadui.
Na bila shaka wataapa waseme, hatukukusudia ila wema,
Na ukiwauliza kwa nini mnafanya hivyo, wanasema wallahi sisi hatukusudia ila ni wema tu. Subhanallah. Msambituna. Wanahapo wanasema wallahi hatukukusudia ila wema. Msambituna hao wanasema hatukukusudia ila ni wema. Na hao watu wapo mpaka leo Tanzania, Saudia, Marekani, kote wametapakaa, ni wengi kuliko wema. Wema ni wachache wacha Mungu.
lakini Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wao ni waongo.
Mungu anashuhudia kwamba hawa ni waongo, ni msambituna, ni wanafiki.
Na unafiki ni kuficha ukafiri hapa, kudhihirisha Uislamu hapa mdomoni. Tunapenda sana kulaumu. Ukisikia hata hotuba zao za Ijumaa za malalamiko tu, hawana solution ya njia mbadala. Sheikh kapanda kwenye jukwaa analalamika, waumini wanalalamika. Yaani hakuna hata mtu wa kumpa njia mwenzie. Au utasema viongozi. Ukiyazungumza mtu anachukia, anakwambia sasa unatuvunjia heshima. Hapana, tunazungumza dini, tunazungumza Uislamu. Sizungumzi Muislamu, nazungumza Uislamu unavyodhalilishwa na msambituna na wanafiki. Tumche Mungu. Solution sio kupiga watu bunduki. Uislamu haukuja kupiga watu bunduki. Uislamu umekuja kuhurumia watu, na huruma kwa Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu mhurumie tu, ndio kazi kubwa ya Uislamu. Na ndio maana Mungu akasema hatukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Huo ndio Uislamu. Hebu nikwambieni mfano kidogo. Tungekuwa tunaiga, sisi tunajiita wahubiri na wasomi wa dini, tungekuwa tunaiga hata kwa wanasiasa. Wallahi nakwambieni, tungekuwa tunaiga hata wanasiasa. Unajua, mimi nimejifunza mambo mengi sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia, wakati watu wanazungumza kuhusu masuala ya bandari, alitoa tamko moja kubwa sana kama watu hawakumuelewa. Alisema, mimi sisemi kitu na nyamaza, sisemi tena. Ule ndio uongozi. Na akaendelea kutoa huduma kwa watu wote, Chadema, CCM, CUF, ACT, kwamba mimi ndio mama wa taifa, siwezi nikawakataa ni watoto wangu. Mtoto akiunyia mkono ukati unaukosha. Na ile ndiyo dini. Tujifunze swala la kusamehe. Rais Samia Suluhu amesamehe watu hivi kwa akili ya kawaida, kama unaweza kufanya hivyo. Sababu kuna mashehe wako msikitini wana chuki na watu, yaani ana chuki. Ukimuuliza shekhe, mbona mamlaka uliona ni madogo sana, una kiburi hivi, leo na kesho Mungu akakupa urais, unaweza ukafanyaje watu? Na kusamehe ndio kazi ya dini. Msifikiri dini ni kuvaa makanzu tu, dini ni kusamehe. Hata Wakristo wanasala wanasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Ndio sifa ya dini hiyo, ni sala ya Wakristo. Waislamu kusamehe ndiyo dini Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kazi yake ni kusamehe. Yesu naye akasema, akupigia shavu la kushoto mwachie la kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Lakini baadhi ya Waislamu wako msikitini hawajui kusamehe. Yeye anataka watu wote wamtie kama nabii. Akiwepo mtu wa kumkosoa nongwa, akiwepo mtu wa kumweleza kweli nongwa. Kesho ataona kwenye membari hotuba yote itaisha anasemwa yeye. Ndio dini aleta Mtume. Sasa unafiki ndio unaoua dini. Siku Waislamu tukisema sasa tunashika njia ya haki, Mungu atatimiza Uislamu kama alivyosema katika Qur'ani surati Nur sura 25 aya 50 ngapi pale, nitakufanyieni mimi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Lakini akasema nitakusemesheni dini yangu ikiwa kama mtamwamini Mungu na kutenda vitendo vizuri, nitaisimamisha dini yenu. Sio dini msimamishe nyinyi, sisi kazi yetu kutenda mema tu, Mungu anasimamisha dini. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya kubeba bunduki, sio dini ya maandamano. Maandamano ni Uyahudi tu, wala sio dini ya jazba, ni dini ya akili na maarifa na huruma na mapenzi kwa watu. Ndio dini, ndio dini. Sasa tuelezeni nyinyi wenzetu hayo mambo, nyinyi watawala wa nchi za Kiarabu, ya chuki, kujionaona, kujisikia. Leo mnashindwa akili hata na wazungu wanakuja huko wanahubiri dini. Unaona wazungu wanatoka Ulaya, wallahi, wanakwenda vijijini huko Masaini huko, wanakaa huko wanakula mlenda na Wamasai, wanaohadaa watu, wanakuwa Wakristo, wanasupport, wanatoa mapesa huko wazungu, zinachapwa Biblia za Kimasai, Biblia za Kidigo, Biblia za Kihaya, na wanamhubiri Yesu kwa lugha yao ya pale. Nyinyi mnashindwaje? Mnajisikia sana Waarabu, badilisheni baadhi yenu, japo kwa sio wote. Mnajapia kujinyanyapaa, badilikeni. Mnajinyanyapata kwa ndugu zenu Waarabu wenzenu, tena Waislamu. Lakini leo South Africa imekuonyesheni kwamba utu wa mtu upo kwa mtu kwa vitendo. Utu wa mtu, Mwafrika anasimama kuisemea Gaza, tena sio Muislamu. Subhanallah, itakillah, mcheni Mungu, mcheni Mungu sana. Ndugu zangu, nimalize na kusema wale wanaosumbuliwa na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, maradhi ya kishetani, yani ya kijini, Mtu aliyefanyiwa sihiri, namba zetu ziko hapa. Tiba yetu tunatumia mafuta, hatuweki ushirikina wa aina yoyote, ila ni mafuta. Na mtu ambaye ana matatizo haya ya kisihiri, ni kufanya biashara alafu haoni faida, wallahi billahi tutakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Mungu ametupa neema hiyo. Mafuta yaliyoko hapa ni mafuta ya hatari sana, ni zeituni pure ambayo kwa Tanzania nzima hakuna. Utasema imetoka wapi? Imetoka Palestine. Haya mafuta yanatoka Palestine, pale pale Baitul Muqaddas pembeni, ni zeituni pure, sio hii olive oil. Mtu mwenye matatizo ya kichwa, maumivu ya kichwa, mgongo, kiuno, kuwa na kufa ganzi mwili, tumia mafuta, yatakusaidia sana. Na niwaambie kwamba mimi siuzi mafuta, mimi natoa kama tiba. Kwa hiyo natakiwa ukinipigia simu unieleze shehe na tatizo hili na hili na hili, ndio nitakupatia. Sio uniambie kwamba shehe, mafuta bei gani? Asikia unauza mafuta. Mimi siuzi mafuta, natoa tiba, na popote ulipo tutakutumia. Na wale watu ambao wanafeli kuweza kufanya tendo la ndoa inavyotakiwa, ima ana kisukari, ana pressure, ana tezi dume nini, wewe tupigie simu, utafarijika. Tutakupa kitu kinaitwa hakuna kulala. Utaenjoy sana brother, utafurahi, sio mchezo hiyo. Kwa hiyo ukiwa tayari tupigie simu, tunatuma kwa DHL popote ulipo, si tupo na tunatuma inshallah biidhnillah. Ndugu zangu, niliyozungumza ni dini, sikutaja jina la mtu. Nenda ukajitafakari, kama ni wewe ndio sehemu ya unafiki na ndio sehemu ya tatizo, basi hebu badilika. Sisemi kukosea, kukosea hata mimi nakosea, yote anayekosea, asiyekosea ni malaika. Lakini badilika. Mimi ni mhubiri, nimetembea sana, nimekaa na Waislamu wana harakati, nimekaa na Waislamu wa kawaida, nimekaa na Waislamu madhehebu yote nimekaa nao. Lakini nataka nikuelezeni, tuna matatizo makubwa sana. Kuna mambo hayafai hata kusema hapa, ukiyasema utaonekana kama unateza nguvu Uislamu. Kuna mengine tunafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini kiukweli, kwa dhati, nimefanya uchunguzi yakinifu. Zamani nilikuwa na akili za kufikiri watu wanavyolalamika ni kweli, ni uongo. Uongo. Oh, serikali inatuhujumu, uongo. Serikali haijahujumu Waislamu, imemhujumu mtu kwa lipi? Mfano serikali ya Samia Suluhu Hassan imemhujumu Muislamu gani au Mkristo gani? Ina mambo yake ya kisiasa. Mimi sio mwanasiasa, lakini nazungumza kweli. Ingehujumu mimi ningesema. Na nataka nikuelezeni, siku serikali hii itatoka madarakani ndio mtakumbuka na mtakumbuka maneno ya Mwaipopo kwamba ndugu yetu ulisema kweli, sasa basi kitumbo kimeshaingia mchanga kiliki. Na siku itaondoka serikali hii ndio mtasema kweli, kumbe tulikuwa tuna serikali. Mtu asikudanganyeni, asiwadanganye kabisa kabisa. Sisi ni wahubiri, tunatembea na tunajua. Mtu asikudanganyeni, asikudanganyeni. Mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari ndani yake, mkalichukia jambo likawa na kheri ndani yake. Nawaelezeni haya maneno ya kweli. Kwa hiyo siku serikali hii inaondoka, Watanzania tutalia kilio cha kusaga meno, tutajuta. Tutajuta. Nakwambia tutajuta. Wala sio maneno ya propaganda, wala mimi wala sifanyi siasa. Tutajuta. Tutumie nafasi hii kujenga imani za watu, kujenga dini zetu. Na sehemu pakikosa watu wa dini, hiyo nchi inakuwa ni nchi ya vurugu tu. Mimi niwashukuru. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Ukiwa na tatizo la maradhi hayo, unaota ndoto za kutisha, unashindwa tendo la ndoa, mambo yako hayaendi, ukipata pesa haikai na kadhalika. Mimi sitoi utajiri wala sina dawa ya kufanya uwe tajiri. Ila kama unalo tatizo na liondoa lile tatizo kwa uwezo wa Mungu, unabaki mwili wako kama Mungu alivyotaka. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.